Mtetee Bwana ungali hapa duniani. Haleluya. Simama ukimtetea Mwokozi wako. Hao vijana watatu ningeenda kusoma huko lakini muda hauruhusu. Shadrach, Meshach na Abednego walisimama kumtetea nani? Yaani walimfanya Mungu atambulishwe. Na wewe kusudia kama mfanyakazi kumtambulisha Mungu hapo kazini kwako. Kusudia wewe kama mwanafunzi katika chuo chenye wanafunzi zaidi ya 1000 kumfanya Bwana afahamike. Haleluya. Acha Mungu ajulikane, na kwa kufanya hivyo yeye ataona hiyo ni kwake ni jambo la thamani, na utaugusa moyo wake na hata nyamaza utakapoingia katika majaribu. Laiti hawa vijana wasingelikuwa na makusudi ya kumfanya Bwana atambulike kwa ile taifa katika uwanda wa Dura, wakati mataifa yote yaliyo chini ya Babeli kila mahali duniani, watu wakubwa kwa wadogo, wakati wamekusanyika hata zaidi yetu hapa, ila wao watatu wakasema hakika huyu Mungu wetu atatuokoa. Na ndio maana wakamwambia mfalme, wala usihangaike, maana akiamua kutuokoa ana uwezo, na sisi hatuna mashaka naye, ila hata kama hatatuokoa hatutasujudia sanamu yako, e mfalme. Hata wewe unaweza ukasimama ukamfanya Mungu akatambulika nyumbani kwako. Yaani wewe baba wa familia, watoto wajue baba anamtegemea Mungu wa kweli. Mama, watoto wajue kwamba mama anamtegemea Mungu wa kweli. Na wewe mtoto, wazazi wajue ya kwamba wewe unamtumikia Mungu wa kweli. Acha Mungu akajulikane. Na unapomfanya akajulikana, hata kuacha bure. Haleluya. Ndio maana mfalme akiwa na hasira anawaambia hawa watumishi wake na maskari, shika hawa watu watatu, weka kwenye tanuru la moto. Na wakati wanawekwa tayari ametangulia katikati ya moto. Haleluya. Mwisho wa siku wanatoka wanuki moshi, kamba walizofungwa nazo zimekatika katika, wanatoka wakiwa wasafi, lakini waliowatupa wameangamia.
Umekuwa nasi, baraka tele zimetujaza mioyo, na sisi tunarudi kwako Bwana, tunasema asante.